Toa sauti, kuna mambo yanafanyika saizi.
Raise a voice. There are things which will be done now.
Sio vema uwe mgonjwa, sio vema uwe maskini, sio vema ushindwe.
It's not good you to be sick. It's not good you to be poor. It's not good you to fail.
Si vema, si vema, si vema, si vema, si vema, si vema.
Not good, not good, not good. It's not good. It's not good. It's not good.
Mhudumu mmoja, toa sauti, mpaka miguu yake mpaka chini. Toa sauti,
Raise a voice.
toa sauti, toa sauti.
Raise a voice. Raise a voice.
Thank you Jesus. Thank you Jesus. Kuna mtu shingo yako inaponywa inarudi katika hali ya kawaida.
There is a person, your neck is healed and is going back to its normal position.
Mtu inua mikono juu, sema asante Yesu, kwa kuwa leo ni siku yangu.
Everyone lift up your hands and say, thank you, Jesus. For today is my day.
Si vema mimi kutokufanikiwa, si vema mimi kuwa na madeni, si vema mimi kutembea katika madhaifu, sio vema mimi kutokufanikiwa kazi.
It's not good I not to prosper. It's not good for me to have debts. It's not good I to walk in weaknesses. It's not good not to prosper at work.
Kwa jina la Yesu natamka nimefunguliwa, natamka nimewekwa huru kwa jina la Yesu aliye hai.
In the name of Jesus, I declare that I'm delivered. I declare that I'm set free. In the name of the living Jesus, I've received healing.
Nimepokea uponyaji, nimepokea kufunguliwa, nimepokea uhuru kwa jina la Yesu.
I've received deliverance. I received freedom. In the name of Jesus, raise up your hands.
Nyosha mikono juu. Ninaamuru kila roho chafu zote, kila roho chafu za uonevu, kila roho chafu za magonjwa,
I command all evil spirits, every unclean spirit of affliction, all the unclean spirits of diseases, come out and loose at once and release these people from those who are here, even those who are at home, at once.
ondoka na utoke mara moja, na uachie watu hawa, kuanzia waliopo hapa mpaka walioko nyumbani, mara moja watoke na usirudi tena.
Come out and never return.
Kila roho mchafu, kila roho mchafu, kila roho mchafu, ninao mamlaka ya kukuondoa kwa jina la Yesu.
Every evil spirit, every evil spirit, every evil spirit, I have the authority of removing you in the name of Jesus.
Toka kwa kila mwanamke anayenisikiliza saa hii, toka kwa kila mwanaume anayenisikiliza saa hii, kwa jina la Yesu Kristo.
Come out from any woman who is listening to me now. Come out to every man who is listening to me now. In the name of Jesus Christ. Touch.
Kila mahali miujiza inaendelea.
Everyone, miracles are taking
Apostle, muujiza kwa mama hapa.
Nini imetokea?
place.
Miaka miwili mama alikuwa hawezi kutembea kwa sababu ya figo.
Miaka miwili hatembei.
Ndio mtume.
Kwa sababu ya nini?
Kwa sababu alikuwa anaumwa figo mtume.
Figo zilifanya nini?
Figo anasema zilikuwa zimefeli.
Aha.
Sasa hivi baada ya maombi mama anatembea mtume.
Njoo hapa. Panda hapa, usiogope mama. Nipe mtu mwingine haraka.
Apostle muujiza.
Apostle, baba hapa kwa miaka 3 alikuwa hawezi kutembea bila hili gongo kutoka Arusha.
Nini imetokea? Ndio.
Anasema baada tu ya kumgusa pale sasa amechukua hatua na anatembea mwenyewe.
Ametoka Arusha.
Ametoka Arusha.
Njoo hapa, panda hapo juu.
Apostle muujiza.
Nini imetokea?
Mama kutoka Dodoma kwa wiki 2 alikuwa hawezi kutembea.
Kutoka Dodoma kwa wiki mbili
Kutoka Dodoma kwa wiki 2, na leo alikuwa ameletwa hapa na mtoto wake.
ameletwa na mwanae.
Mtoto wake akamwacha akaenda kazini.
Nini kimetokea?
Sasa mama umemgusa anatembea.
Njoo mama, panda hapa.
Muujiza Apostle hapa.
Nini imetokea?
Mama miaka 5 alikuwa hawezi kutembea bila hili gongo mtume.
Ndio.
Sasa hivi baada ya maombi mama anatembea mwenyewe.
Piga Yesu makofi. Njoo hapa. Njoo hapa. Njoo hapa.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Mama wiki 2 alikuwa hawezi kutembea, anatumia hii fimbo na kushikiliwa na watoto wake.
Nini kimetokea?
Baada ya upako anatembea mwenyewe.
Pigia Yesu makofi. Sikiliza, hiki kilichotokea kwa Hawa kimetokea tayari katika maisha yako.
Listen, what happened to them? It has happened to her life already.
Kwa habari ya uchumi tayari kimetokea.
Concerning economy, it's already done.
Kwa habari ya kazi tayari imetokea.
Concerning job, it's already done.
Kwa habari ya ndoa tayari imetokea.
Concerning marriage, it's already done.
Kila lililokuwa linakufanya usitembee sawa sawa limekwisha.
Whichever that was making you not to walk right is finished.
Muujiza mwingine Apostle, baba hapa anasema alikuwa hawezi kupumua vizuri kwa miezi 2, lakini pia vile vile alikuwa hawezi kutembea kwa sababu miguu ilikuwa imevimba.
Nini imetokea? Ndio. Nini kimetokea?
Leo baada ya maombi tu baba anatembea na anapumua vizuri.
Piga Yesu makofi. Njoo hapa. Naomba viti pale. Mama umepona. Amen. Pe kiti pale. Kaa pale pako mafuta. Baba umetoka Arusha. Ulikuwa unatumiaje hii?
Tuonyeshe ulikuwa unatembelea. Umekuja hivyo kutoka Arusha.
Toka Arusha.
Yesu amekusamehe na amekuponya. Yesu Kristo amekusamehe na amekuponya magonjwa yako yote. Simama. Inuka, tembea. Nifuate mimi. Nifuate mimi. Nani mtenda miujiza? Hii ni fimbo, ni gongo alikuwa anatumia.
This is the crutch that he was using.
Na huyu ndiye Mungu amemponya.
And this is the one whom God have healed.
Kakae pale kwenye kiti. Kaa pale kwenye kiti. Mama, umekujaje?
Nilikuwa nimeshikiliwa.
Alikushikiliaje kijana wako?
Alikuwa amenishikilia huko akatafuta na bajaji wakanileta.
Na bajaji wakakuleta hapa.
Ndio.
Walikuwa wakikushikilia kwa mfano mshike. Hivi ulikuwa unatembeaje?
Hivi.
Fanya vile vile. Hivyo. Ulikuwa unasikia shida gani hapa?
Mguu unauma hasa hapa ndio palikuwa panauma mpaka chini.
Mpaka chini. Yesu amekuponya. Weka hapo. Mwanamke, Yesu amekuweka huru na mifupa yako imepona. Amen. Simama. Inuka vizuri, tembea. Nifuate mimi. Haleluya. Ulikuwa ukifanya hivi unasikia nini?
Maumivu makali sana.
Sasa hivi unasikia nini?
Sisikii chochote.
Nenda kakae pale. Wengine mlikuwa na maumivu sio ya mguu, maumivu ya maisha, maumivu ya uchumi makali sana.
Others, you were having pain in your life and not the leg. The pain of economy, very, very painful.
Sasa hivi hausikii chochote tena, hautasikia chochote, hautasikia chochote.
But now you won't feel it. Now you won't feel anything.
Na kila uliweka kule nyuma umepona kwa jina la Yesu Kristo.
Whoever that you are sitting back there, you are healed in the name of Jesus.
Ulikuwa unatumia hii, tuonyeshe ulikuwa unatumiaje.
Ndio.
Fanya vile vile mama, ufanye vile vile, usikosee. Ulikuwa unatembea haraka sana hivyo mama, nianga, ulikuwa unatembea haraka haraka hivyo, si ndio?
Hivi. Na sio haraka haraka hivyo.
Nataka kutembea, ulikuwa unatembea
Nilikuwa natembea hivi na gongo.
kidogo kidogo, tembea sasa kidogo kidogo ulivyokuwa.
Ndio.
Ulikuwa unatumia hiyo gongo, ukiachia ulikuwa unashindwa.
Ndio. Nilikuwa nashinda kutembea.
Sasa hivi
Sasa mguu umekuwa mwepesi.
umekuwa mwepesi,
Ndio. Na uvimbe tumboni na
mguu na tumbo lako lote limepona. Amen. Msimamishe. Inuka mama. Umetoka wapi? Mwanza.
Ndio.
Nifuate, tembea. Tembea. Anasema mguu umekuwa mwepesi. Fanya hivyo. Ulikuwa huwezi kufanya hivyo. Eh?
Hamna.
Hamna.
Nimekuwa nauma.
Ulikuwa unauma.
Ndio.
Nani amekuponya?
Yes.
Pigieni Yesu makofi. Na tumbo lako limeponywa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tumbo lilikuwa linaumaje?
Tumbo nilifanywa operation akanitoa kizazi.
Watoa kizazi.
Ndio. Baadaye tena nikaenda kupima mara ya pili wakasema tena uvimbe tena umeanza.
Ulikuwa unaugusa.
Ha?
Ukiminya ulikuwa unaugusa.
Ah, nilikuwa nasikia maumivu.
Tafuta sema maumivu, minya. Unasikia tena?
Hamna.
Umepona. Nenda kakaa pale.